Sasa dada, hii likizo mimi nimesema nije kwako kukutembelea. Si unajua tena msimu huu mzuri sana. Niliplan na Christmas nilie huku huku kwako. Nini dada, mbona unakuna kichwa? Nini tatizo dada?
Yaani mdogo wangu ungejua tu. Yaani hata usingekuja.
Kwa nini dada?
Yaani haya maisha yangu mdogo wangu hata sielewi, yaani hata sielewi. Maisha nayoishi magumu. Magumu, unajua magumu?
Ndio.
Yaani shemeji yako hafai, unajua hafai. Yeye ni kila kukicha ni yeye na pombe. Yeye na pombe kama vile kalogoa ile pombe.
Sasa mnaishije ishije nyinyi?
Yaani wewe acha tu, ni Mungu tu anasaidia kila kukicha. Hakuna namna.
Ah, kwa kweli hapo mtihani upo mkubwa sana.
Yaani mdogo wangu acha. Hapa nilipo jikoni kule sielewi, kalala paka kule. Sielewi chakula nini.
Kwani sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi yuko wapi yeye?
Yaani saa 11 asubuhi kumekucha, kaamkia kilabuni.
Na kurudi?
Kaondoka hata hajaniaga.
Kurudi?
Utamwona muda si mrefu anarudi kuja kutafuta chakula. Utafikiri chakula chenyewe kakiacha. Utaona ile varangati lake analonipaga akija kudai chakula, utafikiri humu ndani kaacha chakula.
Ha?
Wewe subiri, utakuja kumuona shemeji yako. Yaani najuta kuolewa naye, najuta. Yaani hata sijui utakula nini mdogo wangu. Ndizi zenyewe ndo zimeisha. Hamna mahindi ndani, hakuna maharage, hakuna chochote, peupe. Kama unavyoniona hapa nilipo dadako, sielewi mbele wala nyuma. Yeye kila akifanya kazi huko akirudi kwenye pombe. Akifanya kazi akirudi kwenye pombe. Hata akiba yake yenyewe anaacha.
Sasa mimi nimejisifu kule, kwa mama kwamba nakuja kwa dada kuonana na dada, niwasalimie.
Hizo ndo kutokuja bila kutoa taarifa sasa. Subiri utakiona cha mtema kuni, mbona hata siku mbili nyingi utarudi.
Sasa kwa nini hukutoa taarifa nyumbani kwamba ndo maisha unayoishi dada?
Wewe ulipiga simu unakuja? Ulipiga simu unakuja?
Sasa mimi nilijua nakuja kwa dada, ningepiga simu ya nini tena?
Ah, kwa dada eh?
Unakutana na watu wanalalamika serikali serikali, alafu nani kasema kwamba serikali ya uweke wanawake, wanawake hawezi kuongoza serikali. Na hili ni jambo ambalo liko wazi, ni jambo ambalo liko wazi. Unampaje uongozi mdada aongoze serikali? Wa mama kazi yao ni kukaa jikoni na wapika chakula na kunywa. Vijana vijana oh, vijana oh. Mama Roda umeniacha, Mama Roda utanikumbuka, Mama Roda. Alafu rais nakuja, napobisha hodi wote mnajua nani nimekuja hapa ndani. Serikali inasema kiona tu kiongozi wako anakuja kwa seri ya nyimbo, inabidi umpokee vizuri. Mmenielewa? Ndiyo mkuu anasikia huko. Alafu tunaendelea na songe. Tiririsha, Mama Roda umeniacha.
Ah, dada unajua yale mashamba na vile viwanja baba vyote ameuza.
Makubwa hayo tena mdogo wangu. Oho, varangati ulo, kumekucha, kumekucha.
Nimekuja bosi, nimekuja nyumbani, nimekuja tena na nataka chakula kiletwe mezani chap.
Msikie, msikie, msikie.
No, ndio hiyo.
Bosi nimeingia, kiongozi nimekuja. Alafu mke wangu huyu nani?
Alafu wewe siku hizi unanizoea wewe mwanaume wewe.
Nani? Mnakuzoea nyinyi wanawake,
Unaponipigia kelele huko kwa majirani wasikie unataka chakula, uliacha chakula hapa ndani.
Shem tulia, tulia,
nyinyi wana
Uliacha chakula
tulia, tulia.
tulia tulia, wewe unanijua mimi, tulia, wewe unanijua mimi, tulia.
wewe. Wewe mdogo wangu tulia, tulia, unamweza, huyu na mudu huyu.
Nimetoa mahali kwenu, nimeleta ng'ombe 7.
Wewe kwa hiyo ndugu zangu wasije kwako waje, si ndio?
Alafu usinipandishe kibesi,
Wewe kelele, kelele baba, kelele, kelele, kelele,
Tulia, tulia, Shem tulia, Shem.
usinipandishe kibesi.
Shem tulia, Shem tulia.
kelele.
Nitapiga mtu, ngoja
Oho.
Shem tulia, Shem tulia.
niweke chupa chini, ngoja niweke chupa chini.
Tulia Shem. Shem tulia, tukae tuyajenge shemeji, shemeji.
Nitapiga mtu,
Tukae tuyajenge.
Thubutu.
nitapiga mtu.
Kama sijazaliwa na mwanamke babu.
Shem tukae tuyajenge shemeji.
Wanawake wanasemaga, sikiliza, sikiliza,
Tukae tuyajenge.
Ehe.
wanasemaga watu, tunataka haki sawa, haki sawa. Alafu sasa wameshasahau, si haki sawa tu, wamezidisha. Sasa hivi mwanamke hapiki chakula nyumbani, umeelewa?
Uliacha chakula humu ndani kakata kukupikia.
Mimi nahangaika kutafuta maisha, nahangaika kutafuta maisha,
Uliacha chakula humu ndani ukaacha kukupikia. Uliacha chakula humu ndani ukaacha kupika. Nikaacha kupika. Unabwabwaja
Hebu
alafu
tu.
fanyeni wote tukae tuyajenge.
Oh, we tulia.
Fanyeni wote tukae tuyajenge.
tuyajenge.
Tulia.
Hayo malumbano mnaofanya sio mema.
Nataka nipige mtu.
Ah, umpige wa nini sasa?
Nataka nipige mtu.
Umpige wa nini sasa?
Hebu mwache, mwache tumuone mwisho wake unaishia wapi.
Ushanielewa, nataka nipige mtu.
Mwache, mwache.
Ngoja.
Mwache afu uone mwisho wake ni nini.
Ngoja nichukue mawe, ngoja nichukue mawe. Ngoja nichukue mawe.
Kuisha, kuisha. Hebu naweka hapo sasa nikwambie na wewe, maana naona sasa naona nataka kunipanda kichwani wewe.
Ndo tayari hivyo?
Ndo tayari hapo kashaisha. Unavyomuona hivi ndivyo alivyo kila siku. Mdogo wangu wa maisha mimi mpaka lini?
Ah, kwa kweli hii hali ngumu sana. Kwa hiyo staili sidhani kama mtafika.
Maisha yangu mimi mpaka lini mdogo wangu? Wewe unamuona kila kukicha anakuja kuniambia haki sawa, haki sawa. Haki sawa, haki sawa, haki sawa iko wapi mdogo wangu hapo? Si kisa tumeshika nchi, anaona kwamba si tunawanyanyasa. Anatoka nyumbani haachi chakula, haachi pesa ya matumizi. Mwanamke nipambane mimi, nipambane mimi nimlishe yeye, avae kila kitu mimi juu yangu. Kwa sasa hivi tutaacha kushika nchi kweli? Tutaacha kushika nchi?
Sasa hapo dada tunafanyaje dada? Cha kufanya?
Hapo cha kufanya ni nyie wanaume, kama ni kazi tunafanya sawa, kama ni kutoa matumizi ndani anatoa vizuri, kama ni shambani tunaenda kwa pamoja. Yeye anataka tu mimi nifanye kazi yeye ajale. Kwa nini sio nashika nchi? Hiyo haki sawa, kwa nini siitake? Atazidi kusafisha tu masufuria humu ndani. Mimi hata sihangaiki. Hata kwanza niondoke zangu niende shambani na uende ukakusanya virago vyako, uende nyumbani.
Ah, nirudi kwetu?
Maana maisha mimi aka uende afu wala wako uende nyumbani useme oh, kwa dada kule maisha ni nini?
Sasa mimi nitasemaje jamani?
Tutajuana vizuri. Baadaye ukakusanye.
Sasa mimi kujisifu sifu kwangu kwamba nakuja kwa dadangu kukaa.
Sita kelele baba, kakusanye. Tutakutana. Narudi muda si mrefu kuta tayari ushakusanya virago vyako.